Kashoke, karibu sana.
Yeah, thank you.
Maria na msichana TC wanasema mchongo wa Mbosso wewe ndio ulikuwa kati, ndio uliofanikishia. Ilikuwaje?
Sure.
Ilitokea vipi mpaka ukaupata huo mchongo, au ilikuwa ni huku kutafuta huku na huku ukaubatisha? Ilikuwaje kwanza wewe na Mbosso?
Of course wale jamaa yani tabia yao ni kwamba kama wanaenda kufanya kitu sehemu wanatafuta wale watu ambao ni wenyeji. Hasa walidili kwa sababu ni Mbosso ni msanii, kwa hiyo ilibidi wa focus na msanii gani ambaye yupo labda hit labda mkoa wa Kagera. Kwa hiyo wakakutana na point ya Kashoke. Lakini pia kwenye timu ya Mbosso kuna mdogo wangu anaitwa Azmat Kashoke.
Oh, yeah.
Wengi yeah, of course yule baada ya mimi anafuata yeye.
Yako.
Kwa hiyo yule anaitwa Jima, maarufu kama Jima. Kwa hiyo akamcheki dada yangu mwingine yupo huku anaitwa Nazmin. Akamwambia bana, kuna mchongo huu hapa, kwa hiyo mtafute Bro Ali awatafutie ma video vixen. Basi akanijulisha na mimi. Unajua mimi namba ngeni huwa ni kazi kupokea. Kwa hiyo akaambia kuna namba itakupigia, nikamwambia fine. Kwa hiyo ilivyopiga tu pale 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 nikapokea ile simu, jamaa akaniambia bana brother, sisi tuko hivi na hivi tunatokea mjini sasa hivi tunaomba tusaidie hiki. Nikamwambia hamna shida, it's fine. Unajua ni jambo la ghafla na mimi na watu wengi.
Oh, yeah.
Kwa hiyo
Akakuumiza kichwa.
lakini haikunisumbua sana kwa sababu mi ile amini ilikuwa ni kama siku kama 3-4 hivi tulikuwa tuna show, huwa tuna show pale Bukoba Club ya kila Jumapili, wasanii wanakuja na perform pale na watu wengi wanakuja wanapenda music. Kwa hiyo wadogo zangu hapa niliwaona siku ile. Yani niliwaona pale wakati tuna perform. Of course mikao wao yani mimi ulinivutia, yani walivyo watatu na yani kama wamejipata hivi. Yani kama wamejichagua.
Perfect combo.
Of course. Then next time tena kama nilikutana nao tulikuwa club imetoka, niliwaona wakiwa watatu pia. Nikaona kabisa yani wako serious na kazi wanayofanya. Kwa hiyo nikaona hawa watu niangusha. Moja kwa moja ilibidi nimcheki Maria Mbosso. Maria Mbosso of course na yeye alitikia kwa wito. Na nilimsisitiza sana ukiondoka nenda na wenzako kwa sababu huwezi jua. Yeah, of course. Kwa hiyo alifanya hivyo na walivyofika. Kwanza nadhani alituma picha. Baada ya kutuma picha sijui jamaa alimjibu, yani alinipigia simu mapema. Yani huo muda, brother, aisee tunashukuru sana. Nini tena? Akaniambia dogo kashapita. Nikamwambia of course. Nilichagua kitu ambacho kiko bora. Hata mimi sikuogopa. Kitu ambacho nilimsisitiza Maria kwamba ukienda pale hakikisha, alikuwa nyumbani, nikamwambia hakikisha unawaga nyumbani wazazi kwa sababu baraka zinaanzia home. Waage wazazi na waambie wakupe baraka zote. Kwa sababu hili jambo kubwa. Unaweza kuona ni dogo, tunaanza na udogo dogo, lakini ni kubwa sana. Kwa tunavyozungumza hapa, ile nyimbo sasa hivi ukiingia YouTube ni namba ambayo ipo namba moja ziti, ni namba moja. Kwa hiyo ina maana watu wengi wanamuona Maria, wanamuona msichana, muone anaweza kuzungumza chochote hata kesho, hata leo kwamba mimi tayari mimi dunia inanifahamu. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwangu.
Wewe ukikaa ukiangalia ile video unaona kabisa unawaweka kwenye viwango gani? Unaona kama hawajakuangusha?
Brother, unajua kuna watu wanaambia hivi, unajua sisi kwetu Wahaya huko Bukoba, watu ni watu wenye akili sana.
Akili sana.
Tunawahi kumark. Umeona? Kwa hiyo wadogo zangu wamefanya kitu kikubwa. Yaani ni wadogo kwanza kiumri, alafu wanafanya na msanii mkubwa. Umeona? Alafu wanafanya kitu kikubwa. Mbosso hana masiala, mimi namjua hana masiala kwenye kazi. Kwenye kazi anakuwa serious. Kwa kama ingeonekana kwamba ni partial asingeweza ku na kama ukifuatilia madirector wengi wana shoot video hasa za wasanii wakubwa, wanaweza kumaliza hata mwezi. Akishaona bana anafanya hii content hii ikae poa. Lakini we jiulize, Mbosso haikukaa muda mrefu, Mbosso akaruhusu video itoke. Ina maana kwa kila kitu, kila mhusika pale alifanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wadogo zangu.
Umerudishiwa feedback kwamba watu waliotupa perfect kabisa.
Yaani siku hiyo hiyo, yani mimi siku hiyo hiyo mimi wananipigia simu, yani hawa wamepita. Then sema kidogo Maria Mbosso alinichanganya kidogo. After video nilimtafuta, nilimpigia simu yangu akupokea, nikamwambia aha.
Kashapanda bei sana.
Namba hiyo content iwepo. Maria akupokea simu yangu, nikamtext. Bwana Maria, bwana hongera. Kikubwa usiwe na pressure. Nikamwambia bwana, nikamshauri bwana tumia tu nafasi hiyo kuondoka. Yani tumia fursa hiyo kuondoka. Then hakunijibu.
Ukasema na
Akawa na view na status zangu.
Jibu wale wazaje
Na mimi na view status hapana. Unajua unaweza kumlaumu Maria lakini anakuwa yupo under pressure.
Oh, yeah, sure.
Si umeelewa?
Nimwambie nini brother?
Alafu tofauti na hapo bado pia anakuwa na watu wengi wanamuandama, wanamuattack bwana Maria. Unajua hapo alipata marafiki wengi.
Yeah.
Yaani marafiki wengi. Kwa hiyo huwezi kwamba mimi nikajua acha nimpe time. Umeona eh? Sema acha nimpe time.
Yeah.
Hata mimi kuna watu pia naweza nikafanya kitu kizuri, simu zikawa nyingi.
Yeah.
Unajiuliza, afu ndugu unaona kabisa jamaa amenitumia message, bana nitamjibu baadaye kwa sababu yupo under, yani pressure ilikuwa ipo juu. Kwa hiyo for me siku doubt, lakini tu nilicheka nikamwambia it's time, kwa sababu mimi nafahamu njia za kupita. Na kama umeangalia jana tulikuwa tuna interview sehemu fulani, leo tupo Stein, na Mungu akijalia nadhani kesho tutakuwa tena na media nyingine kwa sababu ya kumpush Maria na msichana ili waweze kufika. Ya ndio hicho.
Sasa hivi unasimama nao kama kaka mkubwa, na kuna labda kuna namna ya usimamizi rasmi kabisa kwamba hawa wanakwenda nao, pengine kuna kitu gani ambacho mnazungumza sasa baada ya wewe kufanikisha huu mchongo, kwa sababu wewe kidogo umetangulia kwenye game, kwa hiyo kuna njia ambazo unazijua.
Sure.
Nimeuliza hapa na management wamesema hawana, pengine wanataka kusikia kutoka kwako bana, fanya biashara hivyo.
Yeah. Of course mi ni msanii na mi pia na manager na management, lakini mi ninachokifanya hapa ni kwamba ni watafutia watu, kuwatafutia connections.
Nafahamu. Na nawe, oh yeah.
Kwa kama kuna watu ambao wataweza, umeona, kuwasimamia. Huu ni mradi tayari. Yaani mtu hawezi kuamini, lakini huu ni mradi. Kwa sababu bado pia wana dance, umeona eh? Wana vigezo, wana dance bado pia wamefanya na msanii mkubwa, bado pia watahitajika tena na Mbosso kama mlivyosikia. Kwa hiyo huu ni mradi. Kuna muda wanaweza kutaka kwenda kwa Mbosso wakawa wameenda kabisa wakiwa package.
Yeah, sure.
Umeona eh? Sio unafika sehemu unaambiwa bwana mlale chini bwana. Umeona eh? Yaani anatakiwa wapokelewe kwa namna tofauti.
Yeah, thamani yake.
Of course. Kwa hiyo mimi nipo hapa na nawaombea support ya kina Maria Mbosso hapa na msichana pamoja na timu yake nzima, kwa sababu wana dance na vitu vingine wanaweza kufanya. Video vixen wapo wengi hapa, wanaweza kupatikana ma video vixen wengi tu.
Oh yeah, sure.
Maana unavyomtumia Maria, unavyomtumia msichana, ina maana wewe video yako inaweza kukupush, lakini pia na wewe unaweza kumpush Maria, ukampush msichana.
Sure.
Kwa hiyo nipo hapa kuombea support.
Okay.
Yeah.
Wewe kama wewe baada ya Mbosso kuingia, kwa vyovyote vile ulikuwa unatembea nyuma yao kuona ni kitu gani ambacho wanafanya, ulitumia hiyo fursa labda kusema chochote na Mbosso pengine na timu yake kwa ajili ya kazi zako, sababu unajua sasa hivi na wewe unakimbia haya sana.
By the way, of course nilikuwa niko busy.
Oh yeah.
Nilikuwa niko busy, sikuweza kutokea.
Oh yeah.
Na hata hapa nimekuja Maria, bwana brother, naomba ufike. Of course tunakuwa tunawapa na wenyewe wajifunze, sio mpaka sisi tuwepo.
Yeah, sure.
Yaani kama hivi Maria akija peke yake na msichana na wenzake hapa, kuna kitu anakuwa na gain kwamba asipokuwepo labda brother, lakini Maria yeye ana feel kwamba nikimwona brother pembeni anapata jambo. Of course na hapa nahisi anajifunza kitu the way I'm talking, you know.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwepo kabisa. Yeah, sikuwepo na sikutaka kujua, lakini nilikuwa naamini watakachokifanya ni kizuri.